Neno kwa somo letu tulilolianza, jinsi ya kuweza kuwashinda maadui tusiowaona. Na katika eneo hilo tunaweza tukapata urahisi wa kuyaishi maisha tunayoyapenda. Namba moja, kuna maisha tunayoyapenda sisi kama binadamu kuyaishi kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wa mwili, lakini tuna maadui wanaoishi na sisi katika ulimwengu wa roho. Macho na damu hayawezi kuwatambua, lakini tukiweza kuingia katika maandiko matakatifu tunaweza kupata sasa kuzijua siri kwamba kuna maadui tunaishi nao lakini hatukuwajua. Kwa hiyo tunapoenda kwenye kujifunza kwenye maandiko matakatifu tunajua kwamba sisi tunaishi ulimwenguni mahali ambapo kuna vita, majaribu, hila za aina mbalimbali. Na wakati mwingine tunafikiri kwamba ni mambo ambayo Mungu ameyaruhusu na ya kwamba ni Mungu mapenzi yake tupitie. Kumbe sivyo, kumbe ni vitu vinatoka kwa maadui zetu. Na kwa sababu ya kukosa maarifa tumekuwa tukisema kwamba Mungu akipenda siku moja atafanya kwa ajili yetu, atatubariki na tutafanikiwa. Kumbe matokeo, kumbe sio Mungu anafanya, ni watu wanazuia. Kuna maadui usiowajua wanapambana na wewe katika ulimwengu wa roho. Jana tukasoma katika kitabu cha Waefeso sura 6, tukatambua Paulo alichokisema, tunafanya vita katika roho, katika ulimwengu wa roho, na tunapigana na aina kuu nne za wasioonekana: falme, mamlaka na wakuu wa giza hili na jeshi la pepo wabaya. Alionyesha Paulo makundi haya manne kwa pamoja yanaweza yakashughulika na mtu au yakashughulika na kundi fulani la watu. Lakini akaonyesha kuwa hawa kwa kuwashinda ni rahisi tunapokuwa tumezivaa zile silaha, aliziita silaha, lakini kwa lugha rahisi ningesema kuweza kuwa na uelewa. Tukapata kusikia alivyosema tutakapokuwa tunaijua ile kweli na kuvaa dirii ya haki na vile vile kuwa na mkanda wa kiunoni aliyosema Mtume Paulo, na kufunga ule mkanda wa nini alisema. Bwana Yesu asifiwe. Kuijua kweli na kuwa na haki na ngao ya imani. Vitu hivi Paulo alivizungumza ni visemee tu, ni uwezo wa kujua wewe ni nani. Paulo alitumia hiyo lugha kumaanisha kwamba ni silaha, lakini kama alikuwa anazungumza ujitambue wewe ni nani katika Kristo Yesu. Hilo eneo litakuwezesha wewe adui zako kuwashinda hata kabla hujashindana na wao. Mahali fulani Yesu alisema mwivi haji ila kuiba, kuchinja na kuua. Eneo analosema mwivi kazi yake, au kwa lugha nyingine kusudio lake ni kuua au kuiba. Anaibaje? Anafanyaje? Shetani anakujaje? Anakuja kwenye eneo la ufahamu. Na eneo langu na wewe la ufahamu likifikia mahali halina uwezo wa kujua sisi ni nani katika Kristo Yesu, tunabaki kuwa katika hali ya kuwa waathiriwa na tunaathirika katika mambo yote. Mara nyingine tunapata athari za kimwili za kutupelekea magonjwa yasiyoponyeka. Mara nyingine tunapitia katika athari za afya, za familia, uchumi, mafarakano mbalimbali. Lakini tukipata siri ya kujua sisi ni nani, Na hiyo siri akasema ni kutambua kuwa ni mwenye haki kwa kuijua ile kweli na kuitambua imani ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siri ukiijua, adui yako hana nguvu na wewe tena. Na haya maneno nimehubiri kwa zaidi ya miaka 20. Ukishindwa kumjua adui anakuja na silaha gani, huwezi kujua mali gani utashinda. Kazi ya Ibilisi, anatumia lugha, ushawishi wa maneno. Shetani ana nguvu katika mambo mengine, ana ile lugha tu rahisi. Biblia inamuita mwerevu. Anajua kushawishi, kuongea kwa lugha ambayo watu wanaweza wakaisikia lugha kana kwamba ni nzuri. Ndio maana Paulo akaandika katika Wakolosai, mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na kwa madanganyo matupu, kwa mafundisho ya awali ya ulimwengu na kwa mapokeo, wala si kwa namna ya Kristo. Kwa hiyo adui hana kitu kikubwa kupambana na mimi, anapambana na akili yangu, anashindana na akili yangu. Na akinishinda kwenye eneo la ufahamu, uwezo wa kushinda tena katika eneo lolote la kimaisha ya kiroho sio rahisi. Kwa hiyo kazi ya mwivi anapokuja ni kupigana na wewe kwenye eneo la ufahamu. Wakorinto wa pili, naomba tusome. Adui anapigana na wewe kwenye eneo lako tu la ufahamu. Wakorinto wa pili sura ya 10. Mstari wa 3. Biblia inasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili. Kumbuka silaha katika Waefeso sura ya 6 aliziita silaha haki, kweli, imani, miguu ya utayari upelekao Injili. Anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Silaha tulizonazo zina uwezo katika kuangusha ngome, kujua mwenye haki, kuijua imani ulionayo, kuijua injili ulionayo. Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Tunaangusha mawazo, fikra. Fikra ni utambuzi wa wewe ulivyo. Vile unavyowaza ndivyo ulivyo, vile unavyofikiria ulivyo ndivyo ulivyo. Kwa hiyo tunaangusha fikra ya wewe ni maskini. Tukiangusha fikra ya wewe ni maskini, ile ngome ya elimu ya umaskini na laana ya umaskini huwa siku zote inaogopa neno. Ile ngome inaogopa neno. Kwa hiyo tukiangusha ngome na kile kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tunainuka katika fikra zetu kwa kubadilika. Amen. Na hatubadiliki fikra pasipo neno. Neno ndio linatubadilisha kufikiri kwetu. Neno linatuonyesha tulivyo. Tunaamini ndio neno lilivyosema ni kweli. Tunakubaliana kwa kusema hili neno Mungu amesema ndio hivyo nilivyo. Ukishafika kwenye hatua hiyo, kuna ngome inaangushwa ndani ya ufahamu. Haleluya. Na ikiangushwa hiyo ngome, fikra mahali pa kwanza pa kufikia kutenda, kuchukua maamuzi, fikra. Uwezo ukatenda bila kufikiri. Fikra ikishabadilishwa ikaingizwa fikra ya Mungu, ngome itakuwa imeanguka ya wewe kuwa maskini, na hauwezi kuwa maskini. Naeleweka hii lugha eh?
Hakuna mahali uchawi una nguvu kwa aliyeamini. Mahali uchawi una nguvu, fikira yako imetoa mlango. Mahali uchawi unakuathiri ni fikira yako, elimu uliolelewa kwamba kuna nguvu za giza. Ile elimu ilikuvaa kwa mazungumzo mnapokaa nyumbani, kwa mazungumzo unapokaa na watu wako wa karibu, wanapoongea kama lugha ya mazungumzo. Elimu hiyo inaingiaga kwenye hisia, inapenya kwenye mishipa ya damu, upita mpaka kwenye ngozi ya juu ya mwili wako, inakushika, haitaki tena kukuachia. Maana ikishakubalika kwenye eneo lako la akili kwamba kuna uchawi unaweza ukakuathiri duniani, kuna nguvu za giza zinazoweza zikakutesa duniani. Ukishafikiria kwa hiyo picha, hata vilivyoko ndani yako vina respond, vinaitikia kwamba wewe ni dhaifu na wanaweza wakakuloga. Kwa hiyo kupata tatizo la figo au moyo au tatizo lolote katika mwili ni kwa sababu kuna connection katika akili yako ambayo imepokea eneo linalozungumza wewe ni dhaifu na unaweza ukaingiliwa na tatizo wakati wowote. Akili ikipokea uwezo wako wa mlango, maana mlango wa mtu ni akili yake. Ndio maana watoto wadogo tukiwapeleka shuleni mapema wakiwa wachanga, tunatafuta mlango wa akili yao kuingiza kitu, na akili zao zikipokea, yule mtoto atakuja kuwa mtu mzima na anatenda vitu pasipo kukosea. Sasa mlango ni akili. Akili yako ikifunguliwa ikaingizwa mafundisho potofu. Mafundisho potofu sio lazima yawe ya kanisani au mahali popote pale unapokaa na watu. Akili yako ni mlango ulio wazi. Ukiufungua huo mlango, watu wakaingiza maneno, yale maneno yatakuletea athari, kwa sababu umeachilia kichwa chako kiruhusu kupokea. Lakini ukifunga mlango wa fikira kupokea lugha zinazokufanya wewe ujione dhaifu, ina maana kuna elimu nyingine umeipokea uliofungulia mlango, na hiyo elimu imekwambia wewe sio dhaifu, wewe ni mwenye nguvu, wewe sio maskini, wewe ni tajiri. Ule uwezo wa lile neno uliofungulia mlango, mimi sio maskini, uangusha ngome, kwa sababu hilo neno lina nguvu fulani, lina nguvu ya Mungu. Unapolisoma na kulielewa, unapolisikiliza mhubiri akilihubiri na kulielewa, linakuja na superpower kuangusha hiyo ngome kwenye fikra. Ikianguka hiyo ngome, wewe hauwezi ukawa masikini tena. Amen. Hauwezi kuwa mwathiriwa wa nguvu za giza tena. Kwa hiyo tunapata vita vya kimwili kwa sababu katika ulimwengu wa roho tumepeana masikio, watu wakatufundisha, watu wakaongea na sisi. Kwa hiyo ngome ikajengeka. Ngome ni eneo lisilopata njia ya kuingilia mpaka kupatikane mlango, na ngome inakuwaga na mlango mmoja na wa pili ni wa kutorokea. Mlango ni wa kuingia, wa pili ni wa kutorokea. Akishakuwepo mtu ambaye anasikiliza neno linalotoka katika mafundisho yaliyo sahihi ya Kristo, natumia neno Kristo itakusaidia, maana ndipo mahali ukombozi ulipo. Ukishaingia kwenye ukombozi huo wa neno, mawazo yanabadilishwa, mtazamo wako unabadilika, hisia zako zinabadilika, hata na usemi wako unabadilika, kwa sababu mawazo yametengenezwa, yamekuwa mazuri katika elimu ya Kristo. Ikifika hapo ni kusema ngome imeanguka, na hiyo ngome ikianguka, hauwezi kuwa mwathiriwa tena wa kitu kinachoita vita, majaribu, uchumi mbaya, Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Kwa hiyo hapa tuna kazi kama wanafunzi wa Kristo, tupate kuwa na elimu ya kuangusha ngome, kubomoa na kuangusha. Anasema kuangusha kilichoinuka na kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu, adui yako mkubwa ni yule unayempa masikio yako aingize elimu nyingine zaidi ya elimu ya Kristo. Halo. Bwana asifiwe. Ishike ile eneo litakusaidia. Amen. Ukimruhusu mtu aseme na wewe kwa lolote, awe rafiki karibu na wewe, mtu yoyote, jirani yako yoyote yule, alete fundisho, alete mazungumzo, na yale mazungumzo yakapata kuingia kwenye akili zako na elimu ile ikashika fahamu zako. Ikiwa hilo fundisho linakuonyesha wewe hii dunia una nguvu ya kushindana nayo na ukakubali. Kwa mfano, elimu ya laana kwenye makanisa, laana ya urithi ni elimu kubwa sana inayofundishwa kwenye makanisa sana. Mfundishaji na mfundishwa wote ni waathirika. Wote. Anayefundisha unayo laana ndani ya kanisa ni mwathirika. Yeye naye yuko chini ya laana. Na anayefundishwa akaweka masikio yake wazi, akionyeshwa kwa kutunga kwa akili jinsi laana ya urithi ilivyokuwa kwenye Agano la Kale. Sawa eh? Ilivyotoka kwa fulani ikaenda kwa fulani, ikatoka kwa fulani ikaenda kwa fulani, ilivyowaathiri kizazi cha wale watu, anakuonyesha kwenye maandiko wa Agano la Kale. Hawezi kukuonyesha kwenye Agano Jipya kabisa, maana hilo fundisho kwenye Agano Jipya lilifika mwisho. Kwa hiyo hatapata hiyo mistari. Atakuonyesha jinsi ambavyo Abrahamu alishindwa kutulia na ndoa yake, na hata Isaka naye ilipitia jaribu hilo. Yakobo naye akarithi hilo jaribu la wazazi, mpaka akafika Daudi naye akarithi hilo iliyo tatizo. Kwa hiyo kilitoka kizazi cha aina hiyo. Wewe nao ukijichunguza, anakuonyesha kabisa, utakuta baba yako alikuwa hivi na baba yako alikuwa hivi, alafu moyoni unaanza kuconnect asili ya kwenu. Ukishaingia kuconnect huko ukasema ni kweli, ndugu yangu, ni sementi yenye zege ya Tanga nzito, itajenga kwenye fahamu yako. Ikishajenga hiyo elimu, utajikuta sasa unajiombea, navunja laana, navunja laana. Huwezi vunja laana kwa maombi. Never. Maombi na maombezi hayaondoagi laana forever. Ngome haivunjwi na maombi. Anazungumza hapa eneo la kuangusha ngome ni silaha. Elimu ya Kristo ni mwenye haki mimi. Nikishakuwa mwenye haki, laana inatoka wapi? Nikishakuwa mwenye haki, ninawezaje nikarithi vizazi vya uganga na uchawi mpaka uchawi ule uje unisumbue huku forever? Haiwezekani. Lakini kwa kuwa umeshaondolewa kuwa mwenye haki ukaingizwa mwenye dhambi na kile kizazi cha wenye dhambi, nawe ukaamini mimi pia niko chini ya fungu la hao wazazi, I say hutapona milele kwa maombi unayetamani uombewe. Utanunua maji ya ukombozi, mafuta utapakwa, utatoa sadaka ya ukombozi, utaombewa kwa kufunga. Forever laana haitoki.
Kinachovunja hiyo laana ni elimu ya Kristo katika ufahamu wako. Ukikosa hiyo, forever and ever and ever, wewe ni mwathiriwa mlokole. Kitakachokusaidia utaingia mbinguni, lakini umepita hapa. Hii dunia ngoma utaila ya mateso, na mbinguni unaingia, na kule mbinguni watakushangaa, bwana vipi, mbona umekuja na msoto, umepitia matatizo, kwa nini ulikosa kumjua Kristo aliyekukomboa, aliyefanyika laana kwa ajili yako, akatua maskini kwa ajili yako? Ulikosaje kuipata elimu ya Kristo ukaenda kupata elimu ya mapokeo isiyo na nguvu ya Mungu ndani, ukapelekewa kuombewa na kutakasa mikono iliyochukuliwa nyota? Say, tuna vita vya kiroho havipigwi kwa magoti ya maombi na maombezi. Vita vya kiroho vinapigwa na madhabahu yenye kufundisha neno la Kristo, na vita vya madhabahu vinavyofundisha neno la mapokeo ya watu. Sasa sisi Wakristo wa aina zote tuna madhabahu mbili tu: mafundisho ya mapokeo, mafundisho ya desturi za wanadamu, mafundisho ya mashetani, mafundisho ya elimu za uongo. Zimekaa kwenye madhabahu kila mahali, zikikupiga hizo na wewe ukazifurahia na ukaweka na sadaka hapo, hutapata ukombozi forever. Lakini ukichomoka kwenye fikra za Agano la Kale, ukatoka kwenye desturi ya Musa na desturi ya jangwani, ukatoka kwenye mafundisho ya laana, usiposhika mafundisho haya utateseka. Ukaingia kwenye mafundisho ya Kristo kwa kumwamini yeye akafanyika laana, ukajua ya kwamba laana yangu imeenda kwake, mimi sio mwathiriwa wa laana, tangu sasa mimi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Usipopata hilo fundisho la Kristo forever and ever na ever, ufunguki. Ufunguki. Alafu kwa ujinga mwingine tunajiambatanisha na matoleo. Jishikishe sadaka ya kuambatana na madhabahu hii. Madhabahu yenyewe ndiyo madhabahu inayoachilia mana. Hiyo mana ni mlo mmoja unaopata na ukiweka mpaka asubuhi imeoza, ya Musa. Bala kuja kwa Yesu Kristo utupe sisi sasa uzima, na ule uzima nilio nao ndio ule nimewapa ninyi, uzima ule ambao alimfundisha Maria ni uko kwenye ile nuru. Ile nuru imeondoa giza hapa. Haleluya. Ninaona huruma, sijui ni huruma au nasemaje, lakini inanisaidia. Nitatumia nguvu zangu zote nimseme Kristo aliye mwisho wa mapokeo ya Musa. Ndio maana alipanda Kristo juu ya mlima wa Transfiguration, akakutana na Musa kule mlimani, akakutana na Eliya kule mlimani. Yesu akabadilika sura, wakaanguka chini wanafunzi wa Yesu, Petro, Yohana na Yakobo. Alafu wingu likaja ili Mungu amuondoe Musa kwenye akili yako, amuondoe Eliya kwenye fikira zako. Sauti ikasema, huyu ndio mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Ondoka kwa Musa sasa, ondoka kwa Eliya, muangalieni Kristo sasa, huyu hapa. Petro alipoguswa akaambia, simameni msiogope. Akainua vichwa, wakasema, Biblia inasema hawakumuona mtu yoyote isipokuwa Yesu. Fikira yako na mawazo yako na akili zako uzifungue fikira hizo zimuone Kristo. Hey. Usipomuona Kristo ukakimbilia kwa manabii. Kristo ni mwisho wa unabii, Kristo ni mwisho wa sheria. Hatupo kwenye kutabiriana, hatuko kwenye kutoa prophesy man of God. Hatuko hapo, tuko kwenye Kristo. Kristo ndio the end of prophecy. Kila andiko la unabii lilitabiriwa kwa ajili ya yeye ajaye. Atakapokuja huyo, kila unabii utakoma. Yeye ndio Alfa, yeye ndio Omega, yeye ndiye aliyekuwepo, aliyopo, atakaye kuwepo. Hakuna mwingine zaidi ya Kristo. Paka shakarabaki.
Watu wanahangaika dunia hii. Ndugu yangu, utatabiriwa mpaka utajikuta umevaa ngozi ya kondoo bila kujua. Hebu sema mimi ni mwana wa Mungu. Sema nimezaliwa na Mungu. Sema tena kwa sauti, nimeushinda ulimwengu. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliyoko duniani. Na yaweza mambo yote. Tangu sasa mtu asinitaabishe. Ndani yangu nimezibeba chapa za haki, za uponyaji, za mafanikio. Sina laana. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kila aliyesimama kinyume na mimi ameharibiwa, hawezi kuinuka tena. Mimi ni mwenye haki, nimeijua kweli, na mikono yangu imebarikiwa. Kwa kila kazi nitafanikiwa, kwa kushindiliwa na kusukwasukwa isiwepo nafasi ya kutosha. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Ndugu zangu, hatuna ujanja. Sipingani na watu wanapokwenda kumuomba Mungu. Mimi sijazuia watu kuomba. Maana wengine wanasema jamaa aliombi sasa. Maombi yangu nishakufundisha. Na naweza nikaa nikaomba kuliko hata wewe unavyofikiria unavyoomba. Maombi yangu ni maombi ya majibu, sio ya kutafuta majibu. Shika hiyo lugha. Tunaelewana eh? Maombi ninayoomba ni maombi yenye majibu, sio maombi yenye kutafuta majibu. Nikimwangalia Mungu kwenye magoti yangu namwambia niseme nini Bwana? Umenibariki mbele ya adui zangu na hawawezi wakasimama mbele yangu. Tangu uliponimwagia mafuta ya Roho Mtakatifu juu yangu, nira zilivunjika zote. Hakutakuwepo na mzigo begani mwangu tena, na maadui zangu umewatupa chini ya nyayo zangu. Umenipaka mafuta mabichi, kila ninachokishika kinafanikiwa. Umeniinua juu ya milima, hakutakuwepo na mlima tena mbele yangu. Umeyaondoa mabonde mbele yangu, njia zangu umezinyoosha. Niseme nini mbele zako? Umeubariki uzao wangu, umewafanya watoto wangu kuwa vichwa. Ninaomba maombi majibu, siombi maombi ya kutafuta majibu. Wanaomba maombi ya kutafuta majibu watakufa na maombi hawajajibiwa. Maana Kristo hayupo kwenye kujibu maombi, Kristo ni jibu la maombi. Tunaenda sawa? Kristo haji kukujibu maombi utakayoomba leo, alishakujibu maombi miaka 2000 iliyopita. Tatizo, tuna makundi ya watu wanamtafuta Mungu, lakini hatuna makundi ya watu waliompata Mungu. Wako wapi waliompata Mungu? Maana Mungu alisema nimekuja kukutafuta. Hakuja duniani aseme unitafute. Agano la Kale anasema nitafuteni maadamu mnapatikana. Agano Jipya anasema nimekuja kutafuta kilichopotea. Sasa leo tunarudi kumtafuta Mungu, utampata wapi? Mungu ni roho. Mwache Mungu akupate wewe. Sema amen, amen. Na Mungu anakutafuta sio kwenye eneo la kukutoa kwenye pombe, anakutafuta kwenye eneo uliojengewa hapa. Nani aliyekulea kwenye maisha ya kukuzaa mpaka umekuwa hapo leo, ukajua kwamba kuna kanisa, kuna dini, kuna dhehebu, kuna Yesu, kuna Biblia, kuna madhehebu, kuna nani aliyekulea? Nataka mtu mmoja tu awe anayekulea, umjue Yesu peke yake aliye ndani yako, ambaye yeye ndiye njia, kweli, hakuna mwingine. Haleluya. Sijui kama naongea kwa haraka. Saa nyingine nikipata kusikia kuchemka na chemka kweli, natamani niendelee kupiga kelele. Sasa sijui kama kelele zangu zinabaki kwenye masikio yako au zinapotelea kwenye hili jengo, na hili jengo nalo ni la ajabu ajabu, linameza maneno yangu tu, lakini watu wanaokaa ndani ya hili neno sijui kama wanameza. Hili jengo lina ushahidi na maneno yangu hili. Hili jengo piga ua, hili jengo litasimama, hili litashuhudia hakuna mahali palishawahi kuhubiriwa injili kama hapa ndani. Hili jengo hili, hizi chuma na hizi bati na ukuta na hizi taa na hii sakafu, linaweza likazungumza hili jengo.
Injili ninayohubiri hapa sihubiri kwa kupepesa macho. Na sikatai wapinzani waninukie, waje elfu, lakini hawana nguvu. Maana siongei akili yangu, siongei mafundisho ya Bible school, siongei mafundisho niliyolelewa na wazee wangu. Naongea maandiko yaliyonenwa na Roho Mtakatifu, yakapandikizwa ndani ya akili yangu, yakaingia ndani ya kamea, yakazaa matunda. Nimeyaona matunda ya mafundisho ya Kristo. Matunda yenyewe ni kwamba hakuna anayeweza kuniloga. Hajazaliwa tena, hayupo hicho kiumbe. Na wanajua wenyewe katika ulimwengu wa roho hakuna anayeweza yoyote, hakuna. Nasikitishwa tu na Wakristo hawana ushahidi mkubwa kama hili jengo linavyosikia. Kristo anaweza kaja hapa kanisani akatoka, sema mchungaji amehubiri leo lakini hakumbuki hata kitu gani nimeongea. Hiyo ndio inaniumiza. Ngoja nikwambie, mimi sipigani vita. Unanisikia? Mimi napata elimu. Elimu niliyoipata katika Kristo, ndio Paulo anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kusimama. Ile vaeni silaha, vaeni fahamu, akili, maarifa ya haki ulionayo. Mafundisho ya kweli uliyoyapata ya Kristo, elimu ya injili uliyoipata katika Kristo, sio injili zingine. Amen. Bwana asifiwe. Sijui kama lugha hii ni sawa kwako. Elimu niliyofundisha. Ngoja nikuangalie. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Bwana Yesu asifiwe. Mupo vizuri? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wake ule wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Mimi sio mwenye dhambi. Sema amen, amen. Hebu sema mimi ni mwenye haki. Sema tena mimi ni mwana wa Mungu. Haleluya. Akaweka nukta, akaja kwenye sentence number 2. Kwa kusudi hili, sikia lugha. Kwa kusudi hili Shetani amefanya watu kuwa wenye dhambi. Na kwa kuwa wamekuwa wenye dhambi wamekuwa ni waibilisi. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu Yesu alidhihirishwa, alitokea ili azivunje kazi za ibilisi. Kazi za ibilisi ni kumfanya mtu baki na dhambi. Na dhambi ni kutokumjua Kristo, kumwamini Kristo. Nilikwambia hiyo. Hey. Haleluya. Sasa kama amekuja kuziharibu, kuzivunja. English anasema he was manifested that he might destroy the works of the devil. Kuziharibu, kuzivunja. To destroy the works of the devil. Where? Wapi? Hapa kwa mtu huyu. Sasa amedhihirishwa kwangu. Sema amen, amen. Akidhihirishwa kwako, kazi aliyonayo ndani yako ni ku make sure kila kazi ya adui ndani yako imeharibiwa. Kila kazi. Kila kazi ya adui aliyeitengeneza kwa sababu ya dhambi, ukawa mtumwa wa dhambi, ukawa mtumwa wa umaskini, ukawa mtumwa wa magonjwa, ukawa mtumwa wa madeni. Anapoingia ndani yako kwa kufunuliwa fahamuni mwako, kwa kufunuliwa kwenye akili yako. Tunaenda sawa? Ngoja nikuonyeshe ingine. Bwana asifiwe. Ehe, uko sawa na mimi? Akishafunuliwa ndani yako, uharibu, ubomoa.
Sijui nisemeje lugha nyingine, uteketeza vyanzo vya matatizo yako ambavyo adui zako walikuwekea ndani, uishi nayo, uyapitie, uyalee matatizo, uyatunze matatizo, matatizo ya kuchukue, ya kupeleke kwenye mahospitali ya nchi, ya kupeleke kwenye maeneo ya wewe kukosa na kulala kwa shida na kuota ndoto za ajabu. Aliharibu hiyo, na aliharibu chanzo cha hayo. Aliharibu chanzo cha hayo. Chanzo cha hayo matatizo yanatokea wapi? Tunaenda sawa? Kile chanzo kile chanzo, Waibrania 2. Kile chanzo ndo muhimu. Sema amen. Waibrania 2 mstari wa 14 na 15. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti, mshahara wa dhambi ni mauti, amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Yeye aliyekuwa anasema ndo anatushika, anatumiliki, anatutawala, anaendelea kutengeneza matatizo. Yesu aliharibu kazi zake na akamharibu na huyo jamaa ndani yangu. Alimharibu kwa njia gani? Baada ya mimi kusikia injili ya kweli, baada ya mimi kuelewa na kuamini alichonitendea Yesu, akili yangu, fikira zangu, mawazo yangu yakaenda sawasawa na kazi aliyoimaliza ndani yangu. Nilipofikia hapo, hana uwezo tena adui, hana mamlaka tena, hana uwezo wa kupanga lolote baya, hana uwezo wa kunitegea mitego. Mitego atatega Agano la Kale, Agano Jipya, mitego yote imeharibiwa, mitego yote imekwisha vunjwa vunjwa. Ameharibu kazi za yule mwovu kwa sababu Kristo amedhihirishwa, amefunuliwa. Haleluya. Twende kwenye kitabu cha Luka 24. Mambo ya ajabu sana haya. Mambo ya ajabu sana haya. Mambo ya ajabu sana. Maandiko yanasema mstari wa 44 na 45. Auishi kanisa liamke, wana wa Mungu watoke mapito katika magumu wanayoyapitia. Mstari wa 45, Luke chapter 24 and verse 44 and 45. Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko, kwa sababu kazi imeisha. Akili ikishakuwa imeharibiwa akili, hey, my God, my God, tutarudi kwa Musa tutafute njia ya kumpata Mungu. Tutarudi kwa manabii tutafute njia ya kumpata Mungu atutoe katika mahangaiko haya. Lakini Yesu alienda kwa Musa, alienda kwa manabii, alienda kwenye Zaburi. Kila andiko lililonenwa kule lililopaswa kutimizwa kwa ajili yako lilishatimizwa. Hakuna majibu utakayoyasubiri kutoka kwa Musa tena. Hakuna majibu utakayoyapata kutoka kwa manabii tena, wala Zaburi tena. Wewe hujachukuliwa mimba tihani, wewe umezaliwa mara ya pili. Ya kale yalishapita, majibu yako kwa Yesu. Hautarudi huko kwenye mapokeo ya kwamba Umezaliwa katika laana, hautatokea humo tena, ya kwamba ameandaa meza mbele yangu, mbele ya maadui zangu. Nataka nikwambie hivi, maadui wale unaowaona hutawaona tena katika Yesu. Ameshamharibu adui, ameshaharibu na kazi zake. Oh my Jesus. Sijui watu wanaendaga kanisani kufanyaga nini, labda kusikiliza nyimbo zilizochoka. Maana kuna manyimbo mengine kanisani kule ni kelele. Yaani ni hakuna kabisa nyimbo zinazosema jinsi tulivyokombolewa. Hawana uwezo wa kuimba nyimbo kama walioimba wazee 24. Walipoona amekishika kile kitabu na kazivunja muhuri zake, wakasema wakaimba wimbo mpya. Sasa wameshakuwa hawa jamaa makuhani, hawa mbinguni wanaimba, hawa jamaa wameshakuwa ufalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi. Wako wapi wanaojua kutunga wimbo? Wanaojua kutunga wimbo watuambie tumeshatolewa mautini, tumeingia uzimani. Wako wapi? Bali watu wanatupigia nyimbo zenye aina mbalimbali ya umbea. Mapito unanipitishia wapi? Sipiti hayo mapito. Aliyemaliza mambo ya mapito kuyahubiri, aliyanyoosha maneno yake vizuri. Alisema Yohana Mbatizaji, mimi sina budi kushuka, yeye kuinuliwa. Akifika huyo, hata gidamu ya viatu vyake siruhusiwi kulegeza. Maana kila mlima utashushwa na kila bonde litajazwa na kila njia iliyofanya nini, iliyopinda itanyooshwa. Kila kitu itakuwa level. Level. Mafundisho ya kwamba unajua shetani yuko sana duniani anataka kukuharibu, hamharibu mtu hapa. Hilo eneo la kuniharibu hana hilo eneo, yeye ndo ameharibiwa. Yeye ameharibiwa na kazi zake. Yeye hana silaha mkononi, alishanyang'anywa na silaha alizozitegemea. Maandiko anasema alikuja mwenye nguvu kumshinda yeye, akamnyang'anya silaha zote alizozitegemea na akayagawanya mateka yake. Yesu alishakuja akamharibu Ibilisi, akamnyang'anya na silaha alizokuwa akizitegemea. Leo wapi wahubiri wanahubiri? Anakwambia ndoa ni matatizo, lazima ukae na mke wako ukiwa kwenye maombi kumwombea. Mimi simwombee mke wangu kama ataathiriwa na uchawi. Ninachosema tu, Mungu umenipa ndoa ya baraka, umenipa mwanamke aliye katika utakatifu wake. Wewe ndio uliyemchagua, wewe ndio Mungu uliyemtia mafuta. Ninaendelea kutangaza baraka za Mungu ndani ya huyo mama. Siombe Bwana mlinde, mlinde Bwana. Nani atamgusa huyo mama? Leo nenda kwenye nyumba za maombi na maombezi, kuna leo ni siku ya kutengeneza ndoa. Watengenezeni. Ehe. Ngoja nikwambie, Yesu hakupigana na shetani, wala Yesu hashindani na shetani. Yeye tu Biblia kwanza anasema hata atakapokuja kwenye ule upande wa pili kuja kuweka miguu yake tena Yerusalemu, atawaua yule mpinga Kristo na yule mnyama na yule nabii wa uongo kwa pumzi tu. Hawapo. Mungu hawezi shindana na wajinga kama hao mashetani. Hawapo. Aliyewahi kuingia kwenye vita ni Mikaeli peke yake na malaika zake. Sisi Wakristo tulikuwa waathiriwa wa vile mateso tunayepigwa. Mikaeli alipambana akamtupa huko chini, akasema ole wao jamaa huko chini na bahari na wao walioko, maana huyo jamaa ametupwa huko chini. Yesu akasema mmempeleka hapa, mimi naenda hapo chini. Yesu akashuka hapa chini akamkuta huyu jamaa ametung'ang'ania sisi vibaya, akamharibu, akamharibu, akamnyang'anya silaha, afu akamharibu, akaharibu na kazi zake zote. Alafu alipomaliza akatuweka huru, tukawa huru kweli kweli. Mungu wa Israeli, sijui kama kanisa linaelewa, sijui kama Wakristo wanaelewa, sijui mafundisho yao wanatoa wapi. Wanakuambia tujifunze kwa mtumishi wa Mungu Musa. Ndugu, nenda kwenye mlima Transfiguration. Nenda kule mahali Yesu alichukua wanafunzi watatu akawacha wengine 9 chini. Labda hawa waliokuwa wanatusumbua, hawa wanaotuhubiria kwamba leo kuna manabii, leo kuna nani sijui Musa, unajua imeandikwa kwenye Torati 28, Bwana atakupiga na mapigo. Ndugu, labda wewe ni katika wale wahubiri 12 mkaachwa 9 hapo chini.
Hujapandishwa kule juu ukasikia sauti inasema, huyu ndio mwanangu mpendwa wangu, ninapendezwa naye, msikilizeni yeye. Hawa huku chini hawajasikia hiyo sauti, watatuambia Musa haleluya. Wewe ukinihubiria habari za Musa, nitolee mfano uliopitia kwamba hutapita huko tena kwa Musa. Miaka 40 ya kuishi jangwani Waisraeli na hawakuingia Kanani. Mimi sio maisha yangu hayo. Sintapita huko kwenye jangwa la Musa. Nimekuja katika Kristo Yesu, anaitwa Yeshua. Aliingia katika jangwa langu kwa muda wa siku 40, na kila siku moja ilikuwa ni mwaka mmoja kwa mujibu wa maandiko. Akamharibu yeye huyo aliyekuwa na akili za kunifanya mateka wake, akamshinda kwa chakula, akamshinda kwa cheo, akamshinda kwa mamlaka. Alafu alipomshinda akaja upande wangu akasema, sasa usiogope, njoo leteni mizigo yenu yote inayoelemea, mimi sasa nitawapumzisha. Yule jamaa aliwatwika mizigo, mimi nitawapa raha, mimi nitawapumzisha, njooni kwangu. Hii injili watu sijui kama wanaitaka. Watu wanataka waambiwe hivi. Watu wanataka waambiwe hivi. Ninaona barabara iliyofunguka mbele yako. Wewe unaona leo, mimi nilishaona zamani. Ona ya kwako saizi, mimi yangu imefunguka. Imefunguka katika Kristo Yesu, na hakuna anayeweza kuifunga hiyo njia, wala kupanda miiba humo, wala kuweka mawe ya kujikwaa. Hizi injili zingine zimekuwa za ugonjwa wa akili. Tunahubiriwa na waathirika. Watu wameshaathiriwa, akili zao zimegoshiwa. Sisi wengine akili zetu zimeshafunguliwa. Yesu alishazifungua akili zetu tupate kuelewa na maandiko. Geukia jirani yako mwambie, siombi maombi ya kuchelewa. Piga kelele, sema nimeomba maombi ya majibu nilionayo. Siombi nipewe. Nimeomba, nimeshafurahia nilichopewa. Bwana Yesu, ufungue milango. Upi? Kuna mlango wa kufungua tena upi? Yeye mwenyewe kwanza ameshasema nimekupa wewe funguo, fungua. Ukifungua duniani na mbinguni imefunguliwa. Sasa unamsingizia Yesu, bado Mungu hajafungua mlango. Siku akifungua tutaona. Nani amekuambia Mungu anafungua mlango sahihi? Na kata alishakupa wewe mamlaka ya kufunga na kufungua. Haleluya. Jamani, tumeshinda hatujashinda? Wangapi wanakubali tumeshashinda? Hebu fungua Wakorintho wa kwanza, fungua Wakorintho wa kwanza 15:55. Wakorintho wa kwanza 55, sura 15:55. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 55 na 56 na 57. Ku wapi ewe mauti kushinda kwako? Maana naye alikuwa jamaa anashinda, anapambana sana. U wapi ewe mauti uchungu wako? Jibu linarudisha hapa. Hawa jamaa walikuwa wanatamba sana. Walikuwa wanatamba na nini? Kwa sababu uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu ya dhambi ni torati. Hivi vitu vitatu, mauti, torati na dhambi, vilimfanya mwanadamu kuwa mtumwa kabisa. Sasa 57 mstari unasema, lakini Mungu na ashukuriwe. Haya ndio majibu ya maombi yangu. Tunaenda sawa sawa kwa Mungu. Mimi napoomba haya ndio majibu, lakini Mungu na ashukuriwe. Kwa ajili gani? Atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumeshapewa kushinda sheria, dhambi na mauti, vyote kwa pamoja. Sheria haiwezi kunishinda, dhambi hainiwezi, mauti hainiwezi, na baba lao Ibilisi amekwisha haribiwa. Sasa kitu gani tena natafuta kupambana? Napambana na nani? Kila anayetafuta wewe kuwa mtumwa anakufundisha kwamba mambo mengine huyawezi ndugu, mpaka ukafunge na kufunga siku 30. Sifungi hizo siku na nitaishi vizuri duniani. Sinitishe na maombi ya kufunga. Kafunge wewe, utasike wewe. Alafu mtu anakuambia usifanye mchezo. Haya maombi nimepiga mimi, nimeweza kufikia hapa leo, wewe unaweza kufikia. Sihitaji kupita kwenye maombi yako ulipopitia. Mimi napitia kwenye maandiko. Ashukuriwe Mungu atupae kushinda katika Yesu Kristo Bwana wetu. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Yaani maana yake ni kueleza ukweli. Mahali ambapo watu wanafikiri hautoboi, wewe ulishapita hapo.
Wanaofikiria kwamba hautaweza, wewe ulishavuka hapo. Sio kwamba nisitaweza, nilishavuka hilo eneo la kutokushinda, la kushinda. Yani si eti siwezi, nilishavuka hapo, nilishaweza hapo. Akili ikigoshiwa, ikiharibika, unalogwa mpaka na kumbikumbi na nzige. Wakija nyumbani kwako tu kumbikumbi wakatoka, unasema kwa jina la Yesu washindwe wanaokuja kutoka kuzimu. Watu wanaombaga kumbikumbi, wakitoka wanajua mizimu inapanda. Wakati kumbikumbi wengine tulikuwa tunakula tukiwa watoto, tunamla mbichi. Hamjai kula kumbikumbi nyie? Nani anajua kumbikumbi hapa? Hivi unajua kuna watu wamefundishwa uoga. Uoga. Anaitwa Mkristo muoga mpaka unamwangalia. Yuko mtu mmoja aliniambia, mtumishi, ile nyumba yangu ile siwezi lala, nikilala kuna mauzauza. Nikamwambia ilishafikia hivyo, na ni mtu wa miaka 40 kwenye Upentekoste. Ilishafikia kwamba kwenye nyumba unayelala kuna mauzauza. Halo. Nikamuuliza swali, ulipokuwa unajenga ulijenga na mizimu? Hapana. Kwa nimeokoka. Ulijenga na mganga? Hapana. Sasa hao mauzauza wanaingiaje kwenye nyumba hawajalipa hata tofali moja? Askofu mmoja na mke wake na watoto wakanifuata. Akamwambia, mtumishi, hatuwezi ingia ndani ya nyumba yetu. Hasa ukija nyumbani peke yako, kuanzia mlangoni unaanza kukutana na watu wanakupiga makofi na uwaoni. Bishop. Kwa hiyo mnaingiaje? Anasema tukija mimi na mke na watoto kwa pamoja ndio tukiingia hatupigi. Nikienda mwenyewe au mama mwenyewe au mtoto, viboko tunavyopigwa. Hey. Halo. Nikakaa na wao kwa dakika 15. Nikawapa uelewa mdogo. Uelewa mdogo. Nikamwambia, baba umenielewa? Akasema nimekuelewa. Mama umenielewa? Nimekuelewa vizuri. Nikasema sikiliza basi, tufanye hivi. Baba drive gari, nenda nyumbani. Akasema mtumishi, naenda. Nikamwambia nenda. Kafika, kafungua mlango, kaingia ndani. Kaenda paka bedroom, katembea paka kila mahali. Akapiga simu. Jamani, hey, nimeingia. Umepigwa? Hapana. Kaambia rudi. Mama nenda. Mama kaenda, kapiga simu. Nimeingia. Watoto nendeni. Wameingia. Ngoja nikwambie, mpaka leo hawajaona mauzauza. Na mimi nataka nikwambie hivi, ndivyo ilivyo katika maisha yako. Hutaona mauzauza kwenye eneo lolote, liwe la kwenye biashara, liwe kwenye pesa, liwe kwenye ndoa, liwe kwenye watoto. Hutakutana na kipingamizi cha kukupa wewe hofu, maana wewe umewekwa huru, tena huru kweli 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 kweli. Haleluya. Hebu sema siogopi lolote. Sema nimeushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Hiyo imani nilionayo katika Yesu Kristo. Ewe mauti, kuko wapi nguvu zako? Kuko wapi kushinda? Unajua mauti anaulizwa huo ubabe, maana bwana wake mauti Ibilisi, yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani karibiwa. Sasa mauti inapata nguvu wapi? Aliye kiongozi wake karibiwa. Haleluya. Sema amen, amen. Yaani nazungumzia hivi, nakuzungumzia hivi, usije kaanza nafunga roho za mauti. Zishindwe. Zimetoka wapi? Kuna walokole feki. Yaani lijamaa likisafiri linaanza kuvunja roho za ajali kwa jina la Yesu. Kuna roho ya malipizi. Malipizi ya nani? Unasikia kabisa, tumemaliza mkutano watumishi, basi twende tufanye maombi ya kuvunja roho za malipizi.
Hivi hawa jamaa, kumbe nilikuwa nakaa na watu feki hapa, wanajua tukishamaliza mkutano shetani ana hasira, atatufuatilia huko, ataleta malipizi kwa sababu tumempiga huko. Sasa mpiga huko ataweza kwenda kule wapi? Hii dunia imejaa wenda wazimu. Sisi tumeshamaliza huku shetani, alafu jamaa hawaamini wamemmaliza huku, wanaamini amehama huko, ameenda nyumbani. Tutakutana na vita huko, tutakutana na majaribu huko. Shetani asikuja akakupangia mabaya kule ukienda nyumbani, ukuta watoto wako. Sasa nani atagusa uzao wako wakati wewe unajua kabisa hili jamaa lilishamalizika, halina ubabe? Hivi kweli jamani, tuongee tu kweli. Hivi ukishapigwa na mtu utasubutu hata kufungua mdomo tena kushindana naye? Yuko jamaa naangaliaga sana ngumi ngumi za kwenye simu hizi. Wababe wawili wanapokutanishwa, kuna mmoja anajifanya yeye anajua sana. Kabla hajapelekwa kwenye uwanja wa ngumi, anapelekwa kutambulishwa, huyu ndio mpinzani wako, anajaribu hata kumshika amgonge. Yule anataka kugongwa na nyamaza tu. Mbona jamaa anaanza vurugu? Anaonyesha hasira na hasira. Mwandishi wa habari anasema huyu jamaa ana hasira zake feki feki, ngoja tumuone kwenye ulingo huko. Kwenye ulingo anapigwa ngumi hii. Akiinama hapo chini hainuki. Referee anasema kwisha, ngoma imeisha hii. Na mimi nataka kuambia ndivyo adui yangu na adui yako alivyofanyiwa. Kelele zake anazotafuta tafuta maneno, Yesu alimuwahi ngumi hii moja kaburini kule akamaliza mazima, alafu akatoka siku ya tatu. Tangu siku hiyo kila nyau akitoka nje akulaani anaanza kuimba pambio, iwe bundi ataimba pambio. Hawatakutukana tena, hawatakusemea mabaya tena. Kila kiumbe chenye kunena mabaya hakitaweza na maneno yao ya uchawi. Nakwambia kweli, hawawezi. Wasubutu waone Yesu kama hajawafanyia tena finishing ambayo haijawahi kutokea. Jamani, tumemaliza. Ni saa 12 kamili. Haleluya. Tumemshinda adui, hatujamshinda? Je, tunamwomba Mungu atusaidie kushinda? I say raha kweli jamani. Je, hii raha mnayo kweli? Mbona mimi naiona hii raha sana? Hebu weka mkono kifuani, sema mimi ni mshindi kila wakati, iwe usiku iwe mchana. Nimewashinda maadui zangu kwa kila eneo, kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo. Lolote lile ninaloliwaza kwa kulifanya lazima litimie kwa wakati niliokusudia. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Woo! Mungu awabariki. Tumemaliza.